Mungu akamtuma Petro, muone mwanangu anapohangaika. Hebu nenda kamjuze mimi niko kwako. Anahangaika na maombi huko, mimi Mungu sipo huko, mimi niko kwako. Nenda kamwambie, kamjuze Kornelio. Analia baraka nibariki, Baba nibariki, Baba. Sehemu aliko Mungu hayupo. Mungu akamwona akamtuma Petro, nenda huko kamjuze mtu huyu, mimi niko ndani yako. Huko aliko ni mataifa, siko ndani ya kanisa hilo mimi. Sasa wewe ambaye Mungu yuko kwa kweli, sasa unachopewa ni maelekezo, si ndio watoto wazuri? Unachopewa ni nini? Maelekezo. Wewe sio Kornelio, wewe upo kwa Mungu anayetenda na unaona. Mungu anajibu na unaona.
Amina.
Mungu anafungua na unaona.
Amen.
Kwa umekaa kwa Mungu wa kweli. Kwa kinachotakiwa hapa ni muongozo tu, maelekezo tu, ukae ndani ya njia ili kusudi akupitia akufanikishe.
Amina Baba.
Soma mtumishi wa Bwana.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu na neno langu likadumu, mimi nikae ndani yenu na neno langu lidumu ndani yenu, ombeni lolote. Kuna mkato hapo? Kuna mkato hapo? Ombeni lolote mtatendewa, ila mkae ndani ya Mungu. Kuna koma hapo. Mkae ndani ya Mungu na Mungu awatazame, mkae ndani, akae ndani yenu. Ombeni lolote mtatendewa. Chochote hapo hakuna discussion hapo. Hakuna mjadala hapo. Umeambiwa omba chochote. Chochote. Ila kaa ukae ulishike neno. Ila ufuate sheria, protocol za Mungu. Amina. Kama ulikuwa mzinzi, wacha uzinzi.
Amina.
Kama ulikuwa mchawi, kimbia uchawi.
Amina.
Kama ulikuwa mchonganishi, muongo, tapeli, acha yote yasiyompendeza Mungu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Omba sasa lolote, maana hapo Mungu atakuwa ndani yako. Omba lolote, utashangaa linakuja kwako kama mwangaza. Amina, haleluya. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ombeni mtakalo na mimi nitawatendea, ila kaeni ndani yangu, dunia muiache, ikimbieni dunia, mtembee katika matakwa yangu mimi Mungu. Msipotembea hata nguvu kidogo iliyomo ndani yenu itaisha. Hata nguvu kidogo inayowapata ya kula leo, inayowapata michango leo mnachanga, itaisha. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Hapa hakuna kitu ambacho omba hata gari, omba lolote, Mungu ana njia zake.
Amen.
Omba lolote, Mungu ana mapito yake, ana njia zake.
Amen.
Omba lolote utapewa.
Amina.
Omba, omba lolote, ila ukae ndani ya Mungu, ufuate sheria za Mungu, ushike amri ya Mungu, ufuate maagizo yake, neno lake ulilofundishwa leo ulishike, usiende kinyume na matakwa ya Mungu. Sasa hapo utakuwa rafiki wa Mungu. Omba utakalotaka na utatendewa na Mungu.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amina.
Lazima tubarikiwe, lazima tumuone Mungu neno la baraka, na lazima tuna muda kubarikiwa. Sema amina, haleluya.
Amina.
Tutoke kando ya njia, tumuone Mungu, tuone njia zake, tuone kama yeye ni muongo, tuone kama yeye ni tapeli, tuone kama yeye ni mdanganyifu kwetu, tuone kama aliweza kuumba wanadamu kudanganya akaweka, kama aliweza kuumba Kilimanjaro, mlima wa Kilimanjaro akawekea barafu juu na watalii wanakwenda kutalii. Kama aliweka mlima huo, mlima Meru, mlima si wapi ule mlima nchi za Ila mnachotakiwa mfundishwe ili mwingie barabarani msitokezee. Tayari mmeshabarikiwa. Tayari na watu wameshamtii Mungu mpaka nashangaa. Watu wanakimbiza na michango mpaka nasema hakika Mungu umegusa watoto. Yaani hakika tukae sasa kwenye njia. Kuna nguvu mbili tu ya kumpa mtu. Mbili tu. Nyingine imelaaniwa ambayo inasubiria laana, inasubiria kilio cha milele. Mtu ukitumikia ile unasubiria kilio cha milele. Ukitumikia ya pili ya Zumaridi unasubiria raha ya milele. Unabarikiwa na raha ya milele unaipokea.
Amina Baba. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Nanyi mtakuwa mkishakaa ndani na Mungu akakaa ndani, mtakuwa, unaona, mtakuwa wanafunzi wangu. Maana tayari Mungu Baba yu ndani yenu na ninyi ndani ya Mungu Baba, ndani ya Mwana. Kwa mtakuwa wanafunzi wake, mtabarikiwa. Waefeso 4 mstari wa 17. Mstari wa 17. Soma mtumishi wa Baba. Tunataka tushuhudie baraka, tushuhudie Mungu akitenda, tushuhudie Mungu akituinua, tushuhudie Mungu akitutendea, tushuhudie tukitoka katika hali ya umaskini, tushuhudie baraka zinazokuja zile kubwa zitukute, tuna uafadhali, tuzipokee, tuzimiliki kwetu. Sema amina, haleluya. Soma
Waefeso 4
17.
mstari wa 17 na kuendelea. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo.
Nasema neno hili na nalishuhudia mbele yenu, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo. Msienende kama mataifa waenendavyo. Mataifa ni nani? Mataifa ni watu wasiomjua Mungu, ni watu ambao hawajakutana na Mungu, ni watu ambao hawajaona miujiza ya Mungu. Wanajiendea tu kwa waganga, kwenye mizimu, kwenye nyungu, kuchale, unaona, uzinzi, uongo, uasherati, takataka zote. Hao ni mataifa. Msienende kama mataifa waenendavyo, ambao hawajakutana na Mungu katika maisha yao. Kwa msilinganishe maisha na mataifa ambao hawajaona miujiza ya Mungu, hawajasikia sauti ya Mungu, hawajaona maono, hakuna aliyekwenda mbinguni akarudi, hakuna aliyekwenda kuzimu, hakuna. Kwa msienende kama mataifa ambao hawajaijua kweli ya Mungu. Msifanane nao, maana wale hawajakutana na Mungu, hawajaona maajabu ya Mungu, hawajaona ishara za Mungu, hawajaona uponyaji wa Mungu, hawajaona. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Hawajaona maajabu, hawajaona matendo, hawajaona miujiza, hawajaona uponyaji, hawajasikia hata nabii anasema nilikuwa mbinguni, hawajasikia hata nabii anasema nilikuwa kuzimu nampiga shetani, hawajawahi kusikia hata nabii anasema nilikuwa jehanamu nikaona jehanamu, hawajawahi kusikia nabii anasema nilikuwa ni chumba cha kusifu na kuabudu. Sasa usienende kama mataifa waenendavyo, ambao hawajashuhudia nguvu ya Mungu yeyote, hawajashuhudia sauti ya Mungu ndani ya mwili wa mwanadamu akifundisha, hawajasikia Kristo ameshuka anafundisha ndani ya mwili, hawajashuhudia Isaya aliyemaliza kazi ameshuka ndani ya mwili akifundisha.
Amen.
Msienende kama mataifa waenendavyo, maana wao hawajakutana na uso wa Mungu, hawajaona hata makerubi wanasoma ramani, hawajaona hata vita, hawajaona chochote.
Amen.
Kwa msifanane nao, msienende kama wale wasiojua kweli ya Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu.
Na katika ubatili wa nia zao.
Na katika ubatili wao, yaani msienende katika uchafu wao, maana wale hawajajua chochote.
Ukishuhudia miujiza ya kudanganya ya uongo, Wanywa pombe, walevi, wasaliti wakubwa, wanaoga madawa, wanatanja chale, wanapigwa nyungu, wana uchafu mwingi. Msienende kama mataifa waenendavyo. Tabia za mataifa hazitakiwi kwenu ambao mmemjua Mungu.
Amen.
Taifa na kazi zote za mataifa, uchafu wote waufanyao mataifa hautaki kufanya wewe. Ndio maana Yesu akawaambia Waefeso, Paulo akawaambia watu wa Efeso, msienende kama mataifa, kwa sababu ninyi mmeshakusanywa na mkafundishwa kweli ya Mungu.
Amen.
Soma.
Amen. Ambao akili zao zimetiwa giza.
Akili zao mataifa zimetiwa giza. Msienende sambamba nao, nyinyi mmeshajua kweli. Akili za mataifa zimetiwa giza, hawajawahi kukutana na Mungu hata siku moja. Hata ukiwaambia kanisani kwetu Mungu anasema, hawatakuelewa. Hata ukiwaambia Mama Mariamu kuna nabii huko alienda mbinguni, hawatakuelewa. Watoto wangu naongea, watoto wangu nasema uongo baba, hawatakuelewa, maana akili zao zimetiwa giza.
Amen.
Hawana nuru, hawana mafundisho, hawana Mungu wa kweli, hawajawahi kuona machoni pao miujiza. Kansa imepona, wewe umeshaona. Figo imepona, umeshaona. Mtu amekuja ameparalyze imepona, umeona. Wachawi wanakamatwa wanajifungua hapa, umeshaona. Sema sema kanisa. Tunabishana hawa, achana, usienende nao. Hawa wana giza. Hata kiamua kumpa andiko moja mwambie nifafanulie, nifafanulie, hawezi. Bado fahamu zake zimegubikwa giza, hajaupata mwanga kama ulioupata wewe leo, mtoto wangu. Sasa wewe watakwambia nini wewe? Hawana kitu. Yaani hata ukikaa naye kwenye harusi, hata kwenye yaani unaona kama ile nimekaa na giza tu hapo. Yaani ujisikia hata kama ukaa naye karibu. Yeye sasa huyu ukimwambia mbele lazima haelewi. Unajitahidi kumshuhudia haelewi. Ah, Bwana Mungu wewe Bwana wewe. Ajira mfalme. Msienende kama mataifa waenendavyo. Mataifa ni mtu ambaye hajakutana na kweli. Hii ni kweli tu. Kweli. Najiamini nina kweli. Najiamini nina kweli. Najiamini mno Zumaridi. Yaani 100% nina kweli. King of Kings. Twende.
Farikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Wamefarakanishwa na uzima wa Mungu, na ndio maana wao ni wagonjwa kila siku. Unaona? Wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Ndio maana kila leo kila Bugando, nenda Bugando kwa mtoto wa Zumaridi sasa hivi. Nenda. Nenda Seketule. Nenda si wapi? Nenda Muhimbili. Nenda KKT. Kama utamkuta mwana wa mfalme amelazwa.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Naenda kusomba familia yangu yote naleta hapa. Haleluya. Ijumaa kwa tuna mgeni wa Tabora. Kaja, I say, sijawahi kuona watu wa mafundisho ya Ijumaa. Sijawahi kuona. Yaani mtu anakuwekea wazi kila kitu ushindwe mwenyewe. Alisema Ijumaa. Yaani mtu anakufundisha, anakuweka wazi kila kitu akufichi. Yaani ushindwe mwenyewe. I say, sijawahi kukutana mafundisho kama haya. Naenda kuleta familia yangu yote hapa kwa Zumaridi. Katoka na furaha ya ajabu. Katoka mafundisho tu. Okoka. Cha. Fanyaje? Mzee Juri. Mzee Juri fanyaje? Bebe. Watu wengine kwa shida kusonta. Sonta. Mungu akutendee maajabu. Soma mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Wa mataifa hao. Usienende kama mataifa. Wamefarakanishwa, wamefarakana na Mungu, hata uzima hawaupati.
Amina kabisa.
Umeona? Hata uzima hawaupati.
Hawa.
Kila siku wanalazwa, kila siku Butimba, kila siku Seketule. Umeona? Kila siku Bugando, kliniki Bugando. Nenda kliniki. Kila siku makliniki, makliniki Bugando, makliniki. Magonjwa. Wamefarakana na Mungu. Hawataki kuokoka. Hawataki kumsogelea Mungu. Kwa Mungu sasa anatuambia sisi ambao tuko barabarani, tuko kwake, kwamba kaeni barabarani, msifanane na mataifa ambao hawanijui mimi Mungu.
Amen.
Hawajai kusikia sauti yangu mimi nikinena, lakini sisi humu ndani hata sasa hivi kituo tu mtu, hebu nenda, hebu chomoka, nenda Mungu atuite ujumbe. Au ujumbe hapa.
Analeta.
Tena vizuri unakuja umenyooka hivi. Wale wamekataa. Wametangazwa ni Mungu hawataki. Tumewatangazia kwenye media humo, wanainua vita. Tumewatangazia mpaka kwenye media. Mfalme kwenye Mungu ndani yake na mafafanuzi juu. Wanainua makelele. Wanaanza kuvita. Matushtaki, matufanye hivi mataifa. Umeona watumishi wa Baba? Sasa Mungu anasema msienende kama mataifa. Nataka kuwabariki. Tabia za kimataifa za mataifa hayo ziacheni kama mliokombolewa.
Amen. Amen.
Amina. Enendeni kama kweli mmeipata kweli, mnasema na Mungu, sauti zake mnazisikia. Amina, haleluya.
Amen.
Mafundisho mnapewa mazuri. Enendeni kama wana mliookoka, msienende kama mataifa.
Amen.
Mataifa ufahamu wao umetiwa nini? Giza. Sisi tumeshapelekewa nini? Mwanga. Tunatembea katika nuru. Ndio maana kuna kulazwa lazwa, nuru inatulinda. Mapresha presha, nuru inatulinda.
Amen.
Mabisukari sukari, nuru inatulinda. Hata wenye ukimwi nuru inawalinda, wanapona. Wengine mavirusi lazimisha kumbele kujua juu huko.
Amen. Amen.
Hawalazilazwi kama wa huko mataifani.
Amen Baba.
Umeona? Soma mtoto wangu.
Asante. Ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani.
Wakifa wakisha kufa ganzi, wanakufa ganzi katika ulimwengu wa roho, yani asikii, anatenda dhambi, hatetemeki wala haogopi, amepigwa ganzi na shetani, ganzi ya rohoni. Kwa hiyo yeye hata ukimwambia nini asikii, kapigwa ganzi. Unamfundisha haelewi, kapigwa ganzi.
Unampa ushuhuda wa Mungu wa kweli na kutukana, akapigwa ganzi. Kapigwa ganzi na shetani. Usienende kama mataifa. Hadi maelekezo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ili nguvu ya Mungu ikae katikati yao. Unaona? Yesu alikuwa anawaelekeza wanafunzi wake ili kusudi nguvu ya Mungu ikae katikati yao iwasaidie. Umeona kitu kama hicho? Usifarakane na Mungu. Ukitenda uovu unafarakana na Mungu. Na Mungu yoyo ndio anategemea kubariki. Halafu unafarakana naye. Mwana watoto wangu, Mungu yoyo unamtegemea akupe, akubariki, akufungulie milango, akusaidie, akuinue, akutoe chini, akuweke juu, akufanye ukae pamoja na wakuu. Mungu yoyo unafarakana naye tena. Tengeneza urafiki na Mungu.
Amina Baba.
Amina, haleluya.
Amen.
Amina watoto wangu.
Amen.
Tengeneza urafiki na Mungu.
Amen.
Kutengeneza urafiki na Mungu ni kuacha njia mbaya.
Amen.
Hapo umekuwa rafiki wa Mungu. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mmekuwa rafiki zangu, kwa sababu yale mafundisho aliwapa waliyashika. Waliyashika wakatembea mle mle ndani ya mafundisho. Yesu akawaambia mmekuwa rafiki zangu. Umeona? Kwa hiyo nyinyi na nyinyi watoto wangu, ili muwe rafiki wa Mungu, tutembee mle mle.
Amen.
Tukijikwaa tukumbuke tutakuwa na rehema. Tukidondoka tuinuke tutembee.
Amen.
Sio tunadondoka hapa, mstari umeanguka hapo chini hapo. Unasubiria mpaka na neti ndio tukufunike hapa hapa. Umedondoka hapa. Unasubiria uende uwekewe na neti ya Mungu asikupate. Ukidondoka nyanyuka tembea.
Amina Baba.
Ukijikwaa kwa Mungu kakosea, nyanyuka, tengeneza njia yako haraka haraka tena ukutane na Mungu.
Amina Baba.
Sawa watoto wangu?
Amina.
Ukimkosea Mungu na unajua nimekosea, tengeneza haraka haraka.
Amina.
Inuka, tembea.
Amina.
Mungu tena awe pamoja na nani? Pamoja na wewe. Usifarakane kama watu wa mataifa. Hawamjui Mungu. Hawajui kama kuna sauti ya Mungu inasema Mwanza. Hawajui kama Mwanza Tanzania hapa Bugugu, karibu na Ole kuna Mungu anayenena. Hawajui. Kuna Mungu anayesema ujumbe na unatokea. Hawajui. Hata tuwaambie watatukana. Kwa sababu ufahamu wao umetiwa giza na shetani. Sasa wewe usienende kama mataifa. Wa mataifa ni wazinzi mno. Kwa leo ukiwa mzinzi unafanana na mataifa. Wa mataifa ni majizi mno. Na ukiiba umefanana na mataifa. Wa mataifa ni matape, matape. Tape. Ayuda mfano.
Amen.
Ukifanya hayo umeendana na mataifa. Mataifa kuna kusutana, yanasutana ukiakuta kwenye miti. Ulisema, ulisema, Yesu inabia, ulisema na mimi nimefikisha. Ujumbe umefika, ndio hivyo, ndio hivyo. Mataifa hayo. Usienende kama mataifa, utafarakana na Mungu. Na Mungu huyu unayefarakana naye ndio unategemea kuinue. Ndio unategemea mpige adui yako. Ndio unategemea amteketeze adui anayefuatilia maisha yako. Na umeshafarakana naye kwa dhambi zako zimekisiri, zimejaa, zimekutenga na uso wa Mungu. Tengeneza, usifarakane na nguvu inayokusaidia hapa duniani. Usikimbie nguvu. Wewe uko ndani ya nguvu ya Mungu. Yule unayepigana naye ana nguvu ya giza. Ukifarakana huku kwenye nguvu ya Mungu, anayetumia nguvu ya giza atakufyatua. Kwa sababu wewe umefarakana na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapungua ndani yako au inaisha kwa sababu umefarakana na Mungu. Sasa ile nguvu ya pili ambayo adui yako anayo, akiituma kwako inafika na haribu.
Lakini kama umetengeneza urafiki na Mungu na kuyakataa mabaya na kuyakimbia mabaya, machafuko ya dunia kuyakimbia, nguvu ya pili ikija kwako haitafanikiwa kamwe. Amina, watumishi wa Baba.
Amen.
Soma mtu wa Mungu.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Hebu soma hapo juu, tuteremke vizuri.
Amina.
Naona mvua imenisikia.
Nimekusikia.
Nimeambia sambaa. Sambaa. Nilikwambia njoo sasa.
Wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza. Wale wanapelekwa na matamaa ya mwili, wanapelekwa na hayo matamaa, si mambo ya kidunia yanawabeba, yanawapeleka, yanawapeleka na upepo. Ninyi sivyo mlivyojifunza. Ndivyo hapa nawaelekeza na kuwafundisha. Sivyo mlivyojifunza. Msipelekwe na mataifa. Mafunzo mnayopewa hapa sio kama ya mataifa. Msipelekwe na upepo wa ufisadi, msipelekwe na upepo wa uasherati, msipelekwe na upepo wa uongo wa kumdanganya hata Mungu bila kumwogopa.
Amen.
Mtafarakana na Mungu. Nguvu inayokulinda utafarakana nayo. Nguvu inayopiga adui utafarakana nayo. Nguvu inayotegemea kubariki wewe ikufungulie mpenyo wa baraka utafarakana nayo, na hautamwona baraka kwako, hautamuona jina baraka, maana umefarakana na mwenye baraka. Kaeni hapo watumishi wa Mungu. Ishikeni kweli iwabariki, na tayari nimeshawabariki. Hapa naweka tu kwenye laini ili baraka zidhihirike kwa macho ya damu na nyama.
Amen. Amen.
Sema amina wanafunzi.
Amina Baba.
Wanafunzi wa mfalme, sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wanafunzi wa mtawala, sema amina.
Amen.
Twende mwanangu, tutamalizia.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Naona uvueni utu wa kwanza, utu wa kwanza wenye kuharibika. Uvueni, vueni dhambi, vueni uongo, vueni uzinzi, vueni utapeli, vueni mkafanywe kuwa wapya. Naona maajabu haya, mafundisho mazuri kabisa yanakufanya mpaka msema hakika huyu ni Mungu. Uvueni, kumbe ule utu wa kwanza ndio unaofanya mfarakane na Mungu. Ule utu wa kwanza, kama bado unao ule utu wa kwanza, yani yale maisha yako ya mwanzo kabla hujamjua Mungu, umekombolewa nayo na bado unayo. Kwa Mungu anakuambia uvueni utu wa kwanza, uvueni utu wa kuharibika. Tabia zote za kimwili za kuharibika zivueni, mkafanywe kuwa wapya na msipate baraka mpya za Mungu Baba ndani ya mwanadamu King Zumaridi.
Amen. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Mkafanywe wapya katika roho za nia zenu. Mimi na nia kumtumikia Zumaridi, ukafanywe kuwa mpya kwa ile nia iliyoko ndani yako. Uvue utu wa kale, vua mataifa, vua kama nguo unapovua imechakaa unaichoma, vua na nguo za matendo machafu yachome. Haleluya! Usibakize, vua ili uwe rafiki. Vua umsogelee Mungu. Unaona? Vua Mungu akuweke kwenye kifua chake. Amina. Vua uwekwe kwenye kifua chake, usogezwe. Vua utu wa zamani, usiishi nao katika wokovu wa kweli. Usiishi na matendo ya zamani hapa, usienende na kama mataifa waenendavyo.
Vua utu wa zamani usogezwe. Amina, haleluya. Usogezwe, uwe karibu na Mungu. Unaona, uwekwe kwenye kifua cha Mungu, uwekwe katika kifua cha Baba. Vua utu wa zamani, usikae katika imani ya Mungu wa kweli, Mungu anayetenda, Mungu anayejibu, Mungu anayeonekana, ingali bado una utu ule wa zamani. Vua ule utu wa zamani, ndio unakutenga na Mungu, unakufarakanisha, mabaya yanakusonga, mikosi inakusonga, biashara zako zinashinda kuuzika kwa sababu una utu wa zamani. Ukiuvua, Mungu Baba anakusogeza kwenye kifua chake. Hapa katika ulimwengu wa roho ndipo baraka zake zilipo, kwenye kifua cha Mungu. Sawa watoto wangu, vua, nakupenda sana. Vua na ukae ukijua kwamba ipo siku nitakufa, ipo siku nitaaga. Vua utu wa zamani. Sawa mwanangu, vua, ipo siku utaondoka. Vua usogee kwenye kifua cha Mungu. Sawa, tunataka baraka, tunataka tusogee kwenye kifua, Tubarikiwe na Mungu Baba, tutoke katika maisha ya ziki haya tulionayo. Yeye anajua atatupaje. Yeye nimekufundisha asubuhi, yeye anajua atatupaje. Kama alimpa mimba mtu ashamaliza period akampa, basi na yeye anajua nyenzo na njia za kukubariki wewe. Amina, haleluya. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Huwa sasa utu wa zamani, wewe ni mkali sana, unamtukana mume wako ovyo, unamtusi mume wako ndani ya ndoa, ndoa ana amani, unamjibu ovyo ovyo. Tuwe nani mwanaume wewe? Kama sio mwanaume mbona unanipa humo ndani? Sasa wewe ni mwanaume wewe? Mwanaume gani wewe? Ni mwanaume ajule mfalme. Kelele zinakuwa nyingi kwenye ndoa, maneno, ndoa zinatufarakanisha na Mungu, zinafarakanisha uwepo watu sisi na Mungu. Ndoa tukuta mwanamke chiriku, mwanaume chiriku, mwanamke membe juu, Mwanamke akiongea ameongea, mpaka mwanaume anasema hili nyamaze tu. Mwanamke akianza filimbi ndani, mwanaume akianza na yeye anaunguruma kama vile simba ndani. Mwanamke anaunguruma kama kafisi, mwanaume anaunguruma kama simba. Yaani inakamilio ofisi simba ndani. Ofisi hapo. Mwanaume yaani ndani kelele ya fisi na kelele ya fisi na nini? Na simba ndani. Fisi ile kitu inaweza imeng'ang'ana. Tunajikuta tunafarakana nani? Tunafarakana. Simba akija juu, wewe nyamaza. Yule mfalme zaidi. Nyamaza kimya mwanamke, nyamaza. Unashangaa mwanamke ukishamgundua mume wako na madhaifu kwenye mwili, ndio utayatangaza kila mtu atajua. Sasa wewe. Utayasema mbona mwenyewe hana nguvu za kiume. Haniridhishi. Mbona mwenyewe ile unasali kwa Zumaridi unasema maneno kama hayo. Unasali kwa Zumaridi, unataka ngapi wewe? Sema ule ukweli jamani. Yaani mwanamke anamtangaza mwanamke mpaka ukimwangalia mwanaume unamhurumia. Amevuliwa nguo na mwanamke. Yaani mpaka watoto wadogo wanajua alivyo. Lakini hapo hebu niambie mwanamke kama hapo unategemea kwamba ati ndoa ipate amani. Sasa unapata amani gani umemshamchafua mwanaume hivi? Si ni vurugu ndani ya ndoa kama kawaida. Umemvua nguo, umemchafua, umemtukana. Wewe kila mtu tuna usimwone hivyo huyo. Baba fulani. Umeshamsema madhaifu yako umeyaweka wazi. Umealopoka madhaifu ya mume wako. Umesema kwa mtoto mdogo, mtoto miaka 19 unamwambia madhaifu mtu, wewe mama mtu mzima na miaka 45, 30 na kitu.
Unakaa na mtoto wa miaka 22 unamuelezea mume wako alivyo. Alafu unategemea akupe matumizi huyo yote. Huyo tena kutoeni hela ya sala kanisani huyo huyo. Huyo tena huyo unasambaza kwenye ukoo mzima, unatangaza hata kama anaumwa unakuta labda anakula kwa kidonge ameficha siri, ukambamba nako kwa kidonge. Siri. Ni utapiga simu mpaka kwa ndugu wote na jamaa na marafiki. Yaani nakwambia, utawaambia ndugu wote, utawaambia. Hata kama ukiwaambia wewe, kinachotakiwa pale nenda kaangalie na wewe afya yako tu. Ukikuta imedenja basi ni mume wako. Usimvue nguo. Ndoa ikiwa haina amani unaanza baba, mume wangu alitaki, mume wangu alijali. Wewe umemjali? Umemjali? Yote uliyoyalopoka yale umemjali kweli? Eti hapo ni kujali au kudhalilisha? Hapo mwanaume umeshamdhalilisha kiasi hicho, unataka kujali kweli? Mtakuwa mnafanya hata mfalme Zumaridi anawafukuza mkija kuombewa. Kwa sababu ndoa mnazivunja kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Unaanza kulia, baba, mume wangu baba nitaki mimi. Baba mimi nimechoka. Ni wewe mwenyewe. Kinywa kimechafua anga. Unafikiri mtu kama huyo umemfanyia hivyo, hata kama nikiita mimi, atapata moyo gani kurudi kwako tena yeye tena na yeye kimoja? Umemsema kwamba na kidogo, umeshaongea. Eti na mtu anayesali Zumaridi, Mungu tena vinyamazisha kabisa. Vinanyamaza wala yaani unanyamaza, vinanyamaza tu. Hata kama ukienda kupima unaambiwa tuvioni.
Amina.
Zamani ilikuwa ni ajabu, zamani sio saa hizi. Sisi tuna ajabu gani? Umeshapiga simu, umeshaambia ndugu na jamaa na marafiki. Mume wako ameshafikishiwa taarifa. Hapo na huyo tena hapo matumizi. Huyo tena uendelee tena ukae tena. Akikwambia sitaki, unaanza tena kusema nimenyimwa. Atapata wapi nguvu? Niangalie ninyi watoto nini? Unapanda juu nalia na machozi. Angalia kinywa chako, mdomo wako umenena nini? Hapo ndio upande kule kwangu. Mtu mwenyewe, huyo rafiki yako anamrudishia mwanaume. Bwana na yeye rafiki yako anakuta hapa ni msimbi, hapo unamwambia udhaifu wa mume wako. Unafikiri anataka wewe ukae na mume? Wanangu, unasema uongo? Huyo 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 unayemuelezea hana mume. Wewe hata una heshima kwamba mwanamume mume wangu huyu hapo, una heshima kwamba ni mke wa mtu, una heshima. Unaanza sasa kwa mtu kwa msimbe, unaanza. Yaani kwambia baba, yaani bwana mimi ningekuwa kama wewe. Yaani bora kusingekuwa ningeishi kama wewe tu yani. Yaani mwanaume yani. Natoa dekio. Dekio. Yaani hamna kabisa yani. Nateseka mimi jamani, nateseka. Yaani jamani, msimbe anamwambia hivi, msimbe ambaye hana mtu. Ananyanyua simu, anapiga kwenye dekio kule kule. Sasa utapata matumizi. Amani itakuwepo. Hata mimi nikimuita mwanaume njoo sasa niwatengeneze. Mtatoka gorofani, utashuka, itakwambia mwanaume, nakwambia tengeneze mtu hapa. Umenikwaza mno. Yaani hakuna, nimeshindwa kuficha uso wangu. Kweli. Kweli tu. Exact. Tutunze mambo ya ndani. Mambo ya ndani huwa yapo tu. Tuyatunze. Sawa watoto wangu?
Amina.
Tuyatunze. Wewe mama tunza, wewe baba tunza. Amani inakuwepo. Mungu anasimama katikati yenu, anawabariki.
Amen.
Na tuwe na upendo wa dhati, upendo wa kweli, upendo wa Mungu wa kweli. Tusienende kama watu hawajamjua Mungu wanapoishi kule na ndoa zao. Sisi tumeshamjua Mungu, tuishi kwa amani na ndoa zetu kwa furaha. Sawa watoto wangu?
Amina baba.
Hey. Yaani kuna mtu alikuja nalia kabisa, yani baba, nimezalilishwa.
Baba, nimezalilishwa. Mwanamke amenidhalilisha baba. Yaani mpaka nikamhurumia yule kaka, jamani. Nikimwangalia mwanamke anasali hapa na hapa ananiangalia. Na hapa yupo. Hapa ananipiga tu jicho. Simsemi lakini ila ametulia amekaa anga hizi hapa. Tulia. Watumishi. Ni kituko, mwanaume mpaka anatoa machozi, chozi. Chozi inatoka mwanaume. Anatoa chozi, kazalilishwa na mwanamke na mkasali yote sehemu moja kwa Mungu wa kweli. Hao si mataifa. Ndio maandiko haya, tusienende kama mataifa waenendavyo. Hata kama baba na madhaifu, sizueli yupo tamrekebisha. Mbona baba siku alikuwa na madhaifu miaka miwili huyu hapa baba alikuwa afanye kitu chochote. Lakini leo honeymoon.
Amen.
Sio ya miaka miwili. No. No nguvu. Lakini baada ya maombezi nguvu kuja. Sasa hivi mama na baba safi.
Amen.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.